Rais wa Marekani Donald John Trump alihutubia mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa jana Jumanne, Septemba 23 mwaka 2025 kwa kauli kali dhidi ya hatua ya baadhi ya nchi za Magharibi kutambua taifa la Palestina. Trump alisema kuwa hatua hiyo ni sawa na kukubali masharti ya mateka kutoka kwa HAMAS na kwamba inawazawadia magaidi huku ikihamasisha kuendelea kwa migogoro, akieleza kuwa HAMAS imekuwa ikikataa mazungumzo ya amani na kwamba bado inawashikilia mateka waliotekwa na HAMAS wakati wa shambulio la Oktoba 7 mwaka 2023. Trump alisema hatupaswi kusahau Oktoba 7, sivyo? Akisisitiza kuwa ni kosa kuwatunuku wale aliowaita magaidi huku bado wakishikilia mateka na kukataa usitishaji wa vita. Katika hotuba hiyo ya takriban saa moja, Trump alijitaja kuwa mpatanishi wa migogoro ya kimataifa na kukosoa Umoja wa Mataifa kwa kile alichokiita kufadhili mashambulizi dhidi ya Maghrib kupitia uhamiaji. Alikanusha mabadiliko ya tabia nchi akiyaita udanganyifu mkubwa zaidi na kuzikosoa nchi za Ulaya kwa sera za uhamiaji, akisema zinaelekea motoni kwa kushindwa kuweka mipaka madhubuti. Akizungumza kuhusu mateka wa Kiyahudi wanaoshikiliwa na HAMAS, Trump alisisitiza kuwa mateka wote waliobaki wanapaswa kuachiliwa mara moja, si kwa awamu kama ilivyofanyika katika makubaliano ya awali. Alisema kuwa kuna mateka 20 wanaoaminika kuwa hai na mabaki ya mateka 38 waliouawa, ingawa takwimu rasmi za Israel zinaonyesha mateka 48 wakiwemo 20 hai na 26 waliothibitika kufariki. Trump alikosoa mataifa kama Uingereza, Kanada, UFARANSA kutambua taifa la Palestina, akidai kuwa wanachochea vita badala ya kutafuta amani. Alisema badala ya kukubali masharti ya HAMAS, wanaotaka amani wanapaswa kuwa na ujumbe mmoja: waachilie mateka sasa. Kauli hii ilishangiliwa na baadhi ya wajumbe waliokuwa ukumbini. Aidha, alitaka Israel kurejea kwenye mazungumzo kwa ajili ya kupata suluhisho la kudumu la mzozo huo. Forum ya familia za mateka waliopotea ilipokea hotuba hiyo kwa matumaini, ikisema kuwa wakati wa kuchukua hatua ni sasa na kumtaka Trump kusukuma mbele mazungumzo ya kurejesha mateka wote waliobaki na kusitisha vita vya Gaza. Katika sehemu nyingine ya hotuba yake, Trump alizungumzia Irani na mpango wake wa nyuklia. Alisema alijaribu kufanikisha mazungumzo na uongozi wa Irani mapema mwaka huu kwa lengo la kuzuia nchi hiyo isifikie uwezo wa kutengeneza silaha za nyuklia. Alidai kuwa alimtumia barua kiongozi mkuu wa nchi hiyo akitoa ofa ya ushirikiano kamili iwapo Irani ingesitisha shughuli zao za nyuklia, lakini akasema majibu kutoka Teherani yalikuwa ya vitisho dhidi ya majirani na maslahi ya Marekani. Kwa sababu hiyo, Trump alisema kuwa Marekani ililazimika kutumia nguvu ya kijeshi na kudai kuwa mabomu ya Marekani yalisambaratisha uwezo wa Irani wa kurutubisha uranium wakati wa vita vya siku 12 mwezi Juni. Trump alihitimisha kwa kusema kuwa mfadhili namba moja wa ugaidi duniani haipaswi kamwe kumiliki silaha hatari zaidi. Kauli hiyo iliungwa mkono na wafuasi wake, lakini ikapingwa na baadhi ya wajumbe walioona kuwa inaongeza mvutano badala ya kuhimiza diplomasia. Kwenye kipindi hiki cha migogoro duniani, hotuba ya Trump imezua maoni mseto kuhusu mwelekeo wa Marekani katika masuala ya Mashariki ya Kati, usalama wa dunia na haki za binadamu.